Ndugu watazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV na Shamba Darasa TV, leo tutawaletea utangulizi wa ujasiriamali. Hasa ujasiriamali tutakaoongelea utakuwa ni katika sekta ya kilimo na mifugo. Sasa Watanzania tumeona kuna changamoto kubwa sana, hasa tukijiuliza maswali yafuatayo. Moja, ni kwa nini kilimo chetu hakikui? Na pia ni kwa nini ufugaji wetu haukui, sio ufugaji wenye tija au sio kilimo chenye tija? Na vile vile ni kwa nini vijana wengi au Watanzania wengi kwa ujumla wetu, ni kwa nini hatuingii kwenye kilimo na kwenye ufugaji? Na tunavyojua Tanzania tuna eneo kubwa sana la kilimo na pia tuna hali nzuri sana ya hewa kwa ajili ya ufugaji, lakini sekta hizi mbili hazikui kama inavyostahili. Na tukijua kwamba nchi yetu imezungukwa na nchi nyingi, na hizi nchi zinazotuzunguka hasa zinahitaji bidhaa muhimu za chakula na bidhaa za kilimo na ufugaji. Kwa hiyo ni sehemu au ni sekta yenye fursa nyingi na inayoweza ikaingizia taifa letu pato kubwa sana, na pia sisi vijana tukapata shughuli na tukapata kazi za kutuingizia kipato. Lakini hizi sekta za kilimo na ufugaji hazikui kama inavyostahili. Basi sisi Mkulima Smart Initiatives tukawa tumegundua kwamba kuna kitu kinaleta changamoto hasa ni ujasiriamali, na atakayekuwa nakuletea vipindi hivi vya ujasiriamali ni mimi Honoratus Salvatori, ambaye ni mkurugenzi wa Mkulima Smart Initiative. Kwa kuanza, tutaanza tujue hasa maana ya ujasiriamali. Ujasiriamali ni shughuli zozote zile za kiuchumi zinazohusu hasa ubunifu, na huo ubunifu unaweza ukawa katika uzalishaji, ubunifu wa kiteknolojia na ubunifu wa kupata masoko kwa urahisi. Na tuwezi kutofautisha ujasiriamali na biashara, maana biashara ni shughuli zozote zile zinazoingiza kipato halali ambazo mtu anastahili kuzifanya siku kwa siku ili aweze kujipatia kipato. Sasa basi, ujasiriamali na biashara, hivi vitu vinatofautianaje? Mtu anaweza akawa mfanyabiashara lakini asiwe mjasiriamali, lakini mjasiriamali ni lazima awe mfanyabiashara. Maana yake afanye shughuli zinazomuingizia kipato, lakini akitumia ubunifu aweze kujitofautisha na wafanyabiashara wengine. Kwa Kiingereza tunasema you must be a difference, yaani watu wa kunoti, lakini wa kunoti kwa utofauti wako. Hiyo ndiyo ujasiriamali na ndio inatofautiana na mfanyabiashara. Maana mfanyabiashara yeye ananunua na kuuza bila kuongeza thamani ya mazao. Kama ni kilimo, basi unanunua nyanya shambani unapeleka sokoni, uongezi thamani au uweki kitu chochote cha ubunifu. Lakini mjasiriamali akinunua nyanya kutoka shambani au akinunua kuku, lazima hapo katikati aongeze thamani, value addition, ndio apeleke sokoni. Tutaanza kuona hasa huyu mjasiriamali anatakiwa awe na sifa zipi. Sifa ya kwanza ya mtu ambaye ni mjasiriamali ni lazima awe mbunifu. Sifa ya pili ya huyu mtu mjasiriamali ni mtu anayefanya tafiti, kwa hiyo anaelewa anachokifanya kitampeleka wapi. Na sifa ya tatu ya mjasiriamali ni lazima ajue fursa zilipo. Kwa mfano, kama sisi Mkulima Smart Initiatives tumeona kwamba kilimo na ufugaji bado kina fursa nyingi ambazo sisi tukitumia hamasa kushawishi vijana hasa waliomaliza vyuo na watu wenye mitaji kuwekeza kwenye hii sekta ya kilimo na ufugaji, basi tunaweza tukatengeneza faida kubwa na tukaleta pesa nyingi nchini mwetu. Sifa nyingine ya mjasiriamali ni lazima aweke malengo mahususi kwamba atafanya kitu gani, na hayo malengo yawe ya muda mfupi, malengo ya muda wa kati na malengo ya muda mrefu. Na pia huyo mjasiriamali lazima awe na mtaji. Na tunapozungumzia mtaji sio pesa tu, mtaji lazima awe na mtaji wa maarifa, skills, na pia awe ni mtu mwenye connection, awe na mtandao, kwamba akizalisha bidhaa au akiamua kuuza bidhaa au anajua ana mtandao atakapopeleka hiyo bidhaa yake. Na jambo la mwisho kabisa, basi awe ni mbunifu. Sasa huo ubunifu unaweza ukawa katika vifungashio, ubunifu unaweza ukawa katika masoko. Kwa mfano siku hizi kuna hii mitandao ya kijamii, basi anaweza akatumia mitandao ya kijamii kufikia wateja wengi na kwa mara moja. Na pia hilo wazo atakalokuja nalo liwe ni wazo analoweza kuliduplicate, yani ni wazo anaweza akalizalisha kwa mara moja na likafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo kwa hapo, hizo ndio sifa za mjasiriamali na pia ndio tofauti ya mjasiriamali na mfanya biashara. Na kipengele kingine kinachofuata ni sifa za mradi. Huo mradi uwe ni wa kijasiriamali. Sifa namba moja ya mradi wa kijasiriamali, huo mradi lazima uwe endelevu, sustainable projects. Yaani ukute mmiliki wa huo mradi awe na mawazo ya muda mrefu na mradi wenyewe uwe ni mradi endelevu. Kama tulivyosema kwamba kwenye sekta ya kilimo na mifugo bado kuna fursa kubwa na hakuna sehemu itakuja kutokea au mwaka kutokea kwamba sasa kilimo au ufugaji imekuwa saturated kwamba uhamie kwenye project nyingine. Hapana, hii ni miradi endelevu. Unaweza ukalima leo, kizazi na kizazi bado wakaendelea kulima kutumia hayo mawazo tuliyoyabuni leo. Sifa nyingine, unatatua changamoto za jamii. Hapa nitakupa mfano kama ufugaji wa sungura. Ni ufugaji rahisi na ufugaji mwepesi, na watu wengi wanaweza wakaingia katika huo ufugaji wa sungura, lakini kuna changamoto za masoko. Sasa mtu yeyote atakayekuja na ubunifu wa kutuletea soko au ubunifu wa kupata wa kuyafikia masoko kwa urahisi, basi huyu mtu atajipatia pesa nyingi na huu mradi utatatua changamoto nyingi ambazo ni ukosefu wa soko. Au pia tukiongelea katika ufugaji wa kuku, kuna wafugaji wengi sana wa kuku hapa Tanzania, lakini changamoto ni kufikia soko na soko la uhakika. Sifa nyingine ya mradi wa kijasiriamali ni unatumia rasilimali chache, lakini unaweza ukatuletea pesa nyingi. Kama tulivyosema kwamba kilimo akihitaji uwekezaji mkubwa, maana ardhi tunayo, maji yapo, hali nzuri ya hewa ipo. Kwa hiyo ukitumia tu rasilimali chache, labda kununua teknoloji kama mashine za kuzalisha, kama trekta, mashine za kumwagilia na packaging mashine za kufanya vifungashio, basi project inaanza na unapata masoko. Huo mradi lazima uwe unaweza kukupatia soko kwa urahisi, na pia hilo soko lake halina ushindani mkali. Kama tulivyosema kwamba ukiingia katika kilimo na mifugo ni rahisi sana kupata masoko. Kwa mfano tukichukulia tu mfano hapa Tanzania, kwa sasa hivi population yetu ni karibia milioni 50 mpaka 55, na watu wote hawa lazima wale kila siku itokayo kwa Mungu. Lakini hicho chakula kitatoka wapi? Hicho chakula kitatoka mashambani. Ni lazima vijana wenye nguvu, vijana wabunifu waingie katika kilimo, wazalishe mazao, wazalishe chakula, ndo wapelekee hawa watu wote milioni 55 tuweze kujipatia chakula na chakula cha kutosha. Sasa basi tutaishia hapa kwa leo kama sehemu ya kwanza, na kipindi kijacho tutawaletea sehemu ya pili ambayo tutaingia kwa undani zaidi kujua huo ujasiriamali. Ndugu watazamaji, msiache kuendelea kufuatilia vipindi vyetu ili muendelee kujifunza na tuendelee kupata maarifa. Na pia msiache kusubscribe kwenye akaunti zetu. Tuwatakie siku njema na asante sana. Bye bye.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.